Na basi tunaanza na taarifa kwamba halmashauri ya usimamizi wa mto Tana na Athi-TARDA imesema bwawa la Masinga lina muundo thabiti wa kuhimili kiwango kikubwa cha maji kinachoingia bwawani humo kutokana na mvua kubwa inayonyesha humu nchini. Hata hivyo, katika hatua ya tahadhari, halmashauri hiyo imemtaka yeyote anayezuru eneo hilo kutokaribia bwawa hilo kwa sababu ya usalama wao.
Bwawa la Masinga ndilo bwawa kuu na la kwanza kati ya kundi la mabwawa mengine saba. Hofu ya usalama kuhusiana na ongezeko la maji bwawani humo kufuatia mvua kubwa inayoonyesha hapa nchini ikisababisha kundi la maafisa wa mashirika mbalimbali ikiongozwa na halmashauri ya usimamizi wa mto Tana na Athi kuzuru eneo hilo.
Na vile president amesema, kila department ya serikali, wizara au parastatal waangalie hizi damu, kwa sababu ni lazima tuangalie maisha ya watu wetu.
And we want to assure the Republic on the integrity of the dam of Masinga in terms of design, holding capacity, and actually meeting the required testing and regulatory approval requirements by the government.
Ingawa bwawa hilo kwa sasa lina maji mengi kupitia uwezo wake wa cubic mita bilioni 1.56, lina muundo ambao unaweza kuhimili maji yaliyopita kiasi hicho.
We have other emergency spillways just across behind you. In case this overlaps, the others will automatically open up. And they are designed such a way that they are able to control the flow of the water, so the water does not go downstream in a dangerous manner.
Justus Mutua ambaye ameishi hapa maisha yake yote anakiri kwamba kiwango cha maji kinachoingia bwawani humo ni kubwa mno.
Maji yamekuwa yakifika kiwango, lakini hii imezidi na ni mingi.
Licha ya muundo thabiti wa mabwawa, halmashauri ya TARDA inaonya wakazi kuepuka maeneo yaliyo karibu na mabwawa hayo. Ziara hii isiyopangiwa ikimpata mkazi huyu akiteka maji kutoka bwawa hili.
I've also arrested some people with fishing nets. Na unajua sasa ukienda kwa damu na fish, uende katika kati ya hiyo damu, that's a very big danger.
Kuendelea, shirika la TARDA kwa usaidizi wa serikali inaangazia kuongeza urefu wa kuta za bwawa la Masinga ili kuliwezesha kuhimili maji zaidi na hivyo kulizuia kufurika wakati wa mvua kubwa.